Na hiyo juzi mimi nisingezungumza kuhusu Ibra na Anjella, wote walikuwa wanafukuzwa. Sababu walikuwa wanafukuzwa watu wote wanne.
Hadi Anjella pale alikuwa anatolewa.
Wote, tena mtu wa kwanza, chaguo la kwanza la kufukuzwa alikuwa ni Anjella. Kwa sababu alishamnyang'anya mpaka gari. Sasa afukuzwe mara ngapi? Sababu kashanyang'anywa gari, anapanda bodaboda mtoto wa watu. Na bado hujaenda hata kumtibisha. Si unamtesa mtoto wa watu. Ile gari ndio inamsaidia, umemnyang'anya gari la nini? Akigonga si ni yeye, akihonga ni yeye. Muona wewe tu umeonga renji mbili. Na akionga si cha kwake, si anaimba yeye sauti yake, si anauza kazi zake, wewe ndio unasaini kazi zake.
Baba bwana, yani jamaa afukuze wasanii wote na lebo sasa ibaki na yeye tu.
Yeye alikuwa anataka kutambulisha wasanii wengine. Mimi nilivyoongea ndo akaona aibu. Unajua nyinyi hamjagundua kitu. Maneno ya Chibaba ni sumu. Yaani mimi ndio nilivyoongea ndo akaogopa. Alikuwa atambulishe na aliandika tarehe 10 natambulisha wasanii wengine. Hakusema hivyo. Sherehe ilishia wapi? Wewe kutakuwa na sherehe ya Konde Gang kutimiza sijui miaka mingapi. Iliishia sherehe. Uliona sherehe?
Hakuna.
Tumieni akili. Tumieni akili, msicheze kama watoto wadogo. Mimi nilivyoongea kuhusu watoto kasema na hao watoto wakienda kusaini pale, wote wanakufa kimziki wote. Hakuna atakayekuwa hata mmoja. Kuwa mfano kwanza, msimamishe Ibra kwanza watu wamuone. Ibra anaishi wapi? Ibra anasukuma gari gani? Ibra ana maisha gani? Wallet yake ina shilingi ngapi? Kuna wallet ya dola na kuna wallet ya T shillings, watu waone, sio maneno. Sasa mtoto wa watu Miriam Odemba kajitoa. Sasa bana mimi nitamsaidia Ibra. Japo yuko chini yako, lakini mimi niko na Ibra, nataka nimsupport 1 2 3. Achana huyo, nikikuona mimi nakufukuza hapa. Fuata taratibu za mkataba wangu. Unasemaje? Unajua au kama vipi mtanilipa hela? Mikwala ya nini? Lile ni penzi tu bwana mdogo nene kanogewa kule. Ungemwacha. Alikuwa anakuja vizuri na hata unamsikiliza. Ila uliona wewe na K amsikilizwi tena. Ibra kafunika, ukamchukua Ibra ukakata shingo ya kichwa pembeni, kaa huko, watu wasikusikilize tena. Ibra leo asikiki. Ibra leo sio yule Ibra tena. Ibra hata ukizunguka nyumba kwanza pia tatu, uhesabu hata nyumba 100 sasa hivi umsikii Ibra. Ibra ilikuwa nyumba kwanza pili tatu ya nne ya tano Ibra. Ibra asikiki tena. Why? Kwa nini ufanye hivyo wakati mdogo wako mnatoka sehemu moja Mtwara? Kwanza jiulize. Ushakuona picha ya mwanajeshi na Pasha?
Hakuna.
Ushakuona picha ya Harmonize na Pasha?
Hakuna.
Hamjiulizi? Pasha anatoka wapi?
Twala hiyo.
Kwa nini wapendani watu wa Mtwara? Kama wewe unajifanya una upendo na watu, kwa nini hampendani nyinyi kwanza? Ushakuona picha ya Harmonize na Pasha? Niwaulizeni nyinyi sasa, ambaye sasa mnasemaga Chibaba anaongea tu, haya niwaulizeni nyinyi. Hawa watu wanatoka Mtwara wote sehemu moja. Wanatakiwa wapendane. Hata kama kila mtu ana mambo yake, lakini mnakaa, mnapiga story, mnashauriana, Mtwara yetu tuibebeje, tufanyeje na nini. Picha hata moja mjawahi kupiga. Ushakuona picha ya Zedianto na nani na Harmonize?
Hakuna. Wote Mtwara moja.
Kwa nini?
Jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja ni mimi, sio yeye.
Okay.
Ndio maana yeye ana watu, mimi na watu. Jeshi la mtu mmoja naona mabodyguard. Angalia mimi hapa niko na nani?
Peke yako.
Tafsida ya neno jeshi la mtu mmoja ni wewe peke yako. Asona mabodyguard wewe jeshi la mtu mmoja kutoka wapi? Inakuwa wewe ni muoga, haujiamini.
Okay.
Jeshi ni mimi. Ushamuona H sijui ana chawa sijui ana nani? Mimi ni mwenyewe tu kwa uwezo wa Allah pekee nasimama mwenyewe, mimi ndio jeshi.
Okay.
Mimi ndio, yani mimi ndio jeshi la mtu mmoja, ndio mimi.
Okay, sawa. Tutarudi.
Na nimeanza kujiita hilo kabla yeye hajaanza hata kuimba muziki.
Okay, sawa. Tutarudi hapo. Nataka
Nakurudisha. Uliwahi kuona wimbo wangu Poteza Poteza?
kitambo sana.
Nilikuwa nimevaa nguo za kijeshi. Ndio jeshi la mtu mmoja.
Za kijeshi. Komando kitambo.
Nguo komando kitambo, nguo za kijeshi nimevaa kwenye video. Mimi nilikuwa napanda kwenye show navaa nguo za kijeshi. Mwaka 2008, 2009, 2010. Sasa hiyo 2015.
Okay.
Kuchota majina watu wajiita mwanajeshi. Mwanajeshi niko hapa baba, nimetulia.
Okay.
Sina bodyguard, sina mtu yoyote, niko mwenyewe.
Una drive mwenyewe yako.
Yaani mimi naweza kaamua sasa hivi nikapaki pale gari, nikafunga buti vizuri, nikawasha AC, nikakunjua viti, nikalala zangu kwenye gari mpaka kesho.
Okay.
Na nakola mawazo.
Sawa sawa.
Nikitoka, si gari yangu kwani ya nani? Kuna masharti.
Sawa.
Hakuna mtu anaweza gari yangu. Ipo. Kwa nataka nimwambie kitu kimoja kwamba yani jeshi la mtu mmoja ndio mimi.
Sawa sawa.
Yeye sio jeshi la mtu mmoja.
Okay.
Tarudi hapo. Nataka tuzungumzie hili hapalo. Kwangu mimi ni kama umenipa exclusive kwamba Harmonize alimpokonya gari msanii wake Anjella. Nataka utupe za ndani blaza, kwa sababu wewe unafahamu mambo mengi. Hivi chanzo ilikuwa nini hadi Anjella kupokonywa gari?
Hakuna chanzo wala nini wala kisa wala nini. Wivu tu. Anatakiwa mwache Anjella afanye mambo yake. Ukishamsainisha msanii, usifuatilie maisha yake. Ukishamsainisha msanii, usimfuatilie mambo yake. Kikubwa afuate taratibu za kazi zako, sio maisha yake binafsi. Maisha binafsi mtu arekebishwe. Mtagombana tu na mtu yoyote. Kazi zake anafanya, anafanya. Video anaenda kushuti, anashuti. Sasa maisha yake wewe yanakuhusu nini? Usimnyang'anye gari, ndio linamsaidia. Akigonga, agonge, aonge, afanyeje, ni yeye.
Kwanza ndani Anjella alionga gari bwanake.
Yaani akigonga gari ni yeye, akihonga ni yeye, akitelekeza ni yeye, si la kwake. Mbadilishie tu jina, kadi ya gari isome kampuni, isome jina lake. Ndio kikubwa, ndio anachotakiwa kukifanya bwana mdogo. Ukiwapa wasanii wako magari, hakikisha magari yanasoma majina yao, sio jina la kampuni. Na hicho mimi nitakikataa miaka nenda rudi, sababu ndio tabia yako. Kwa sababu hata Ibra anaendesha gari sio la kwake, jina la kampuni. Akigonga tu nampigia simu, rudisha gari, weka hapo. Gari kianza kugonga chini tu anaitwa, njoo weka gari hapo, naona matumizi yako sio mazuri. Umempa gari ama unamfuatilia? Wewe unafuatiliwa na nani? Yeye alipewa gari na Simba, alifuatiliwa na nani? Ko mdogo wangu mwanajeshi, kuwa makini kwa hili, kuwa makini sana. Usitake kuonea watoto wa watu. Kama umeshindwa kuwasimamia watu, waache waende, jisimamie kwanza wewe kama bado haujawa tayari. Nimekupa mfano mzuri sana. Diamond alikaa yani 2012 ndio aliweka plani ya kuja kumiliki wasanii. Akakaa zaidi ya miaka mitatu, mwaka wa 4 ndiye akaanza kumsainisha msanii wa kwanza, msanii Harmonize. Ina kwamba kashajipanga kwanza, hapo tayari ni mkubwa, kashajitanua, dunia nzima inamjua Diamond ni nani 2012. Hapo Diamond ana uwezo kumsimamia msanii yoyote. Akaona ngoja nisogesogee tena nifike 2015. Ilipofika 2015 ilikuwa siku ya Ijumaa, 2015 mwezi wa 10, siku ya Ijumaa ndio anapata wazo la kumsainisha msanii Harmonize. Na huyo Harmonize kwenda kusainiwa, chanzo ni mimi nilikutana naye kwa Akili the Brain, akiwa pale yeye kama alikuwa kwa Akili, sijui anafanya shughuli gani, mimi sijui. Nimefika, naomba brother, naomba tupige picha na nini, kapiga naye picha kama mdogo wangu, simjui. O, mimi naitwa Harmonize, naimba, sijui namjua Shilole, kama Shilole dada yangu namjua. Q Chief, kakaangu ule, kuna beat moja siku, kuna wimbo niliandika pale sijui kwa Mazuu, nikamwambia fresh. Ushasikia mwanajeshi anamwongelea Mazuu? Kwa nini hakumbuki fadhila za Mazuu? Mazuu ndiye amtengenezea wimbo wa kwanza. Hata siku moja kusema leo nikamtembelee Mazuu, si umekuwa?